Kuna kitu nimetambua ya kwamba katika ulimwengu mambo mema hayana uungwaji mkono. Wazazi wengi wako tayari waone watoto wanaangalia season na kudensi densi nyimbo za kidunia, lakini watoto wakianza tu kujifunza mambo ya Mungu utasikia we soma kwanza, haya mambo utayakuta. Ukitaka kuishi kwa shida kwenye dunia sasa, unatakiwa uwe mwema. Ukiwa mwema utaishi kwa changamoto nyingi, maisha yako yatajawa wasiwasi. Lakini ukiwa mbaya, utakubalika na kila mtu. Hii ndo dunia ambayo tunayo sasa hivi. Sasa nimetambua kwa dunia sasa ina mpango wa kutuangukia. Uso wa mwanadamu umekunja ndita na umekusudia kuwa. Ukiona usalama mtaani hakuna, jua vurugu zimeanzia nyumbani. Na nyumba ikikosa amani, jua tatizo kubwa lilianzia moyoni. Maisha ni paswa kichwa, watu wanatapatapa kusaka utulivu wa maisha. Wanaambulia maswali kila kunapokucha, dunia inazidi kutisha. Ndugu, jamaa, marafiki, mume, mke, hawa wote ni maswali. Maana hata rafiki wa damu anaweza kuwa adui muda wowote. Tusijisahau kuwa kila kitu ni vita, bila Mungu huwezi kushinda. Kila kona maadui wameshajipanga na wengi ni wa karibu nasi. Sasa watu tumezoea mpaka kifo, maana kufa limekuwa jambo la uhakika. Watu kama maroboti, shetani ni limoti, tunafanya anachotaka. Usalama toke wapi? Dunia ni simba, kila kitu ni meno yake. Moyo wako taika wapi? Maana kuta za kuegemea zote zimeshabomolewa. Kila mtu anajiona yuko sahihi, japo wengi vichwa vimejaa maswali. Jibu ni kwamba mtu akimkataa Mungu, jua hawezi kukukubali wewe. Asiyempenda Mungu hawezi kukupenda wewe. Asiyemsikia Mungu hawezi kukusikia wewe. Asiyemfuata Mungu hawezi kukufuata wewe. Aliye adui na mambo ya Mungu, jua ni adui yako. Asiyempenda Mungu hawezi kukupenda wewe. Asiyemsikia Mungu hawezi kukusikia wewe. Asiyemfuata Mungu hawezi kukufuata wewe. Aliye adui na mambo ya Mungu, jua ni adui yako. Hili ni onyo kwa wazazi, kwa wanandoa, watoto na jamii nzima. Mtu akimfuata Mungu msimtingetinge, maana nyote mwaponea huyo. Enyi wazazi, msizuie watoto kumwabudu Mungu hata kama nyie hamsali. Vinginevyo mnalea watoto watakaowatoa kafara nyie siku zijazo. Ukimkataza mke au mume kumwabudu Mungu, jua unakata tawi ulilokalia. Maana kisha mwacha Mungu hawezi kuwa mwaminifu, lazima akuache na wewe tu. Watu wawili hawawezi kwenda sawa wasipopatana kwa nia moja. Rafiki asiyemwomba Mungu ni ngumi ya mwisho ya shetani ya kukupiga wewe. Mungu asipolinda mji, yeye akeshaye afanya kazi bure. Watoto pasipo Mungu hata wakiwa wasomi bado tu watakuzalilisha. Vyote unavyokusanya ukimkataa Mungu ni kaburi unajichimbia. Mara utasikia kwenye taarifa habari, mtoto mmoja aua wazazi wake. Asiyempenda Mungu hawezi kukupenda wewe. Asiyemsikia Mungu hawezi kukusikia wewe. Asiyemfuata Mungu hawezi kukufuata wewe.
Asiyempenda Mungu hawezi kukupenda wewe. Asiyemsikia Mungu hawezi kukusikia wewe. Asiyemfuata Mungu hawezi kukufuata wewe. Aliye adui na mambo ya Mungu, jua ni adui yako. Asiyempenda Mungu hawezi kukupenda wewe. Asiyemsikia Mungu hawezi kukusikia wewe. Asiyemfuata Mungu hawezi kukufuata wewe. Aliye adui na mambo ya Mungu, jua ni adui yako. Ila wewe ndo kweli unamkataza mume, mke, watoto unawakataza wasisali, utawaweza wewe? Yaani kitu Mungu akikishindwa, ujue wewe ukiwezi, hata uwe na elimu gani ambayo unasoma bado itagonga mwamba. Waache Mungu akawarekebishe. Mungu ndiyo gereji ambayo haijawahi kushindwa na tabia ya mwanadamu yoyote.